Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi ambapo leo nataka tuweze kujifunza kidogo. Hivi kwa nini watu wengi tunasoma maandiko lakini hatupati yale matokeo ya hiki kitu ambacho tunakuwa tunakisoma? Sababu ya kwanza, mara nyingi tunasoma maandiko kulingana na mapokeo ambayo tulikuwa tayari tunayo. Tulikuwa tumesha kalilishwa ndani ya vichwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwenye maandiko tunatarajia kupata kitu gani? Ndani ya maandiko tunatarajia kupata neno la Mungu. Na nikisema neno la Mungu namaanisha ni mafunuo. Wewe umesoma maandiko, lakini kuna mafunuo gani umepata? Na namna gani tutapata mafunuo kwa yeye ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yetu? Tukisoma neno la Mungu, tukisoma haya maandiko ya neno la Mungu, lazima tuwe humble, tuwe wanyenyekevu kiasi cha kutosha na kumwomba Mungu atusaidie kutupa hekima, Roho Mtakatifu atuongoze kuweza kujua mafunuo ambayo yako ndani ya nini, ya haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Yohana 1. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Na neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tusichukulie tu kawaida kawaida. Neno ndiye Yesu mwenyewe ambaye alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Ambaye nani? Ni Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo yeye ndiye ambaye, yani tukimpata Yesu Kristo inamaanisha tunakuwa tumepata nini? Mafunuo.